Jana wakati wa kikao cha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma kule, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu Aprili 8, 2024 bungeni amemtaka mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Esther Bulaya kuacha kuongea ndani ya bunge. Akizungumza wakati mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo akichangia hoja bajeti ya ofisi ya waziri mkuu mwaka wa fedha 2024/2025, Mheshimiwa Zungu alimwambia Mheshimiwa Bulaya aache kuongea ndani ya bunge kwani kanuni za bunge anazitambua ipasavyo. Kutokana na hali hiyo, alisikika Mheshimiwa Bulaya akiteta kwa kuambia kuwa alikuwa akitaka kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Gambo, ambapo Mheshimiwa Zungu alimwambia kuwa mwenye kutoa ruksa kutoa nafasi ya kutoa taarifa ni yeye, hivyo anapaswa kuheshimu kiti. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya bunge pamoja na Esther Bulaya. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mheshimiwa Bulaya, bunge linakwenda kwa utaratibu. Kama una hoja unaweza kuomba taarifa. Huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge. Na hii ni mara pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa nini? Unaweza ukapotea. Mheshimiwa Gambo, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niwe wazi, taarifa yake sipokei, na Mheshimiwa Naibu Waziri
Taarifa.
ni miongoni mwa watu ambao mimi nawaheshimu sana na najua ni mbunge mwenzangu, tunatetea hapa wananchi.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Ni mshauri tu kwamba kwa sababu wananchi wanafahamu kwamba kikokotoo hichi hakitugusi sisi kama wabunge, kwa hiyo nimwombe tuungane tukikisemea ili tuweze kupata support pamoja wananchi wenzetu.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, kuna taarifa.
Mheshimiwa Gambo, muda wako umekwisha, kaa.
Nakushukuru sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.